Labda bao 2, 2-1.
Tuendelee mbele. Twende kwingine, twende kwingine. Hii ligi ya Conference ni kina Yahya, kina Otachi.
Yeah.
Twende katika Europa League, michuano ya ligi ya Europa. Naam, mchuano mzuri sana. Unaona vilabu vya Uhispania bado vipo tena sana. Athletic Club. Wale ndugu wawili bado wapo na wanachezea Inaki Williams na Nico Williams dhidi ya timu yako ambayo imekuwa ikisuasua, hawajielewelewi.
Inaki Williams na Nico Williams.
Ndio hawajashindwa katika michuano ya barani Ulaya, lakini hawapo bro.
Ni vizuri
Hata kufika nusu finali ilikuwa ni kimungumungu tu.
bana.
Sawa, unasemaje hapa?
Game ni ngumu na hapa nitaenda kwa draw. Then tukuje tuwanyonge nyumbani sisi.
Wapi? Haya, twende katika mchuano mwingine, Athletic Club dhidi ya Manchester United. Vini anasema Tottenham.
Tottenham Hotspur, Bordeaux. Bordeaux have been a surprise team this season. Wamewa surprise watu wengi sana. Na bado ukiangalia form ya Tottenham this season bado it's a very difficult game ku predict for now. Sababu Bordeaux
Mimi kwangu ni rahisi. Unajua kwa nini? Kuna wachezaji wao wamepata wamepigwa marufuku, wamepata kadi za njano, na pengine nafikiri kitengo kile cha kifundi walikuwa hawajawazia swala hilo. Sasa wale jamaa wacheze kama watatu hawatacheza, na hao ndio nguzo muhimu sana.
Bahati mzuri ni Bordeaux wanaanza away. So pale kocha itakuwa vigumu bado.
Sasa lakini awe mkichapa tayari matatu.
Kocha anajua pia anakosa how players. So ataenda defensive. Yaani kuzuia tu. Na Tottenham haona hiyo makali ya kusema wanaweza wapiga sana wale. Wakirudi home, players wao main wenye watakuwa out watarudi na watakuwa na home support. Na ukiangalia ule msukumo ambao wako nao kutoka kwa supporters, the results wamepata all through. Hakuna mtu alitarajia Bordeaux watafika hapa. So huo msukumo ndio utawafanya second leg itakuwa game moja ngumu sana.
Unapiga pato ku
Na wapige ngumu upato Bordeaux ku qualify
Twende katika kuna mchuano wa ligi kuu ya Uingereza siku ya hapo kesho nafikiri mchuano wa ligi kuu IPL Alhamisi, Nottingham Forest wanawania kuingia katika mabano ya nne bora. Wapo tayari wanataka kuingia michuano ya klabu bingwa barani Ulaya, watakuwa nyumbani dhidi ya Brentford.
Champions League. Brentford. Nottingham watashinda.
Watashinda.
Hii season wamekuwa wazuri. Tuliona wakicheza na Man City juzi vile walicheza, walitupiga sisi kama Manchester. So watashinda because wao wana fight kuingia Champions League. Itakuwa ni vigumu sana wao kuachilia, especially kwanza wakiwa nyumbani. Nobody leaves the forest. Na.
Hata timu yako pia.
Ai, Forest ni ngumu.
Unaona kama watamaliza nafasi ngapi?
Na nafasi ya tatu pale.
Haya. Kuna tuangalie kuna mambo mengi maanake ligi tayari ishatwaliwa bana.
Aisha twaliwa hii.
Hii ligi ishamalizika tayari, tunajua kwamba Liverpool ndio mabingwa wa ligi hii. Arsenal, unajua bado Newcastle wana nafasi ya kumaliza katika uona hawa bado nafasi ya pili bado, si ndio?
Cha pili, naam. Bado iko open, yes. Yes.
Haya. La ziada bro?
Sina la ziada, ni kusema tu kwamba Manchester United itatoka nambari 14 na ingia Champions League bila wasiwasi.
Champions League nini? Haya. Timo.
Yeah.
Pengine parting shot in less than 30 seconds, matarajio yako siku za usoni Kenya, mbio za magari.
Tuendelee kuzidi na mi nawasihi mafans wetu wote wa sponsors, companies, serikali, kila mtu, sote tuje pamoja ndio tuweze ku make sure bendera ya Kenya yapepea kwa hii mashindano yetu ya magari. Next year WRC tunataka kuona more categories, local drivers wamejoin. Hilo ndilo ombi letu.
Bro, parting shot kumalizia?
Sina la
Maanake najua nitakuonaona sana sasa hapa.
niko sasa. So wacha tukae tuzidi kusupport Manchester. Naam.
Mpenzi mtazamaji, ni wageni wangu hao, si wageni sana, ni maswaiba. So maanake ukija makala yangu ukija zaidi ya mambo hapa mara mbili sasa wewe si mgeni tena bana, au sio? Vincent Sitoki yeye yupo hapa, kwa hivyo yani yupo hapa Standard, kwa hivyo hatoki yani jamaa la Manchester United na Timothy Kinoti ambayo ni shabiki shakiki na anapenda sana mashindano ya mbio za magari. Kwa hivyo mbio za magari, langa langa, yani yote tu ni familia moja. Kwa hivyo alikuwa anakuja leo angalau atue kutu tu kuhusiana na jinsi mambo yalivyo na pia siku za usoni tarajia nini. Ni watu ambao watakuwa wanakuja hapa mara nyingi sana. Mimi ni wako Hassan Juma. Alafu Karen.